Jesus.
Somo linaitwa hivyo. Na mnaweza mkawawekea wachungaji wangu hapa ili tushirikiane pamoja ili haya yasiwe nyuma ya migongo yao. Bwana asifiwe sana. Ili haya yasiwe yanawapita mgongoni. Tunajifunza kuhusu ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu inavyoanza. Sio kwamba ibada ya sanamu huwa mtu tu inakuwa ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu jinsi inavyoanza, namna inavyoanza. Na sanamu ni mavitu kama hayo. Ni kitu ambalo haliongei. Ni kitu ambalo halina movement ya aina yoyote. Haliwezi kumove, haliwezi kuongea, haliwezi kupepesa macho, haliwezi chochote. Ndio ni mavitu kama hayo ndio yanaitwa masanamu. Lakini kwa elimu ya kujifunza ibada ya sanamu tutaona mambo mengi. Ibada ya sanamu ni nini? Ibada ya sanamu ni kukipa heshima ya kiungu. Yaani unakifanya kitu kinakuwa kama Mungu wako. Ni kukipa kitu heshima ya kiungu, kitu au mtu nje ya Mungu Yehova. Yaani mtu mnaweza mkaabudu mtu, mnaweza mkamwabudu mtu nje ya Mungu Yehova. Yehova ni jina takatifu sana. Ni jina ambalo lilikuwa haliandikwi hivi hivi. Ni jina ambalo lilikuwa linaandikwa herufi moja, mwandishi anakwenda kujitakasa. Anakwenda kuomba na kwenda kujitakasa kwa namna ya tofauti. Halafu anarudi tena kwenda kuandika herufi ya pili. Kwa hiyo ni jina lisilo la mchezo. Na ndiyo maana Farao alipojifanya kudharau, kilimpata kipigo ambacho hajawahi kukiona tangu amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si jina la mchezo, kwa sababu Mungu alimtuma Musa, nenda kwa Farao mwambie awapeni ruhusa. Farao akawa na maneno yake aliyokuwa anayajua mwenyewe. Mungu akamwambia nenda kamwambie. Na Musa naye akamuuliza, niende nikamwambie nani aliyenituma? Sema kamwambie kuna mtu anaitwa Niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anasema niko ambaye nipo, alikuwepo, yupo, ataendelea kuwepo, asiye na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ibada ya sanamu ni kukiabudu au kukipa heshima kitu au mtu nje ya Mungu Yehova. Usije ukakipa kitu utukufu, ukakipa kitu uwezo wa kwamba hiki kitu ndicho kinachofanya. Hatujapewa vitu tukavipa uwezo wa kwamba kitu hiki kinafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tutasoma hiyo mistari, na ninahitaji wasomaji wazuri na watasoma kwa microphone kwa sababu zinaingia kwenye mtandao moja kwa moja. Naomba anayesoma chukua microphone hii, chukua microphone hii halafu usome. Na kama kuna mwingine ambaye atafungua yu tayari kusoma, basi atasoma kwa mic. Kila mtu atasoma kwa microphone ili sauti iingie, tupate makusudi tuliyokusudia. Utaanza na Yeremia sura ya kwanza mstari wa 16, halafu utaenda Yeremia 16:1, halafu Yeremia 22. Haya zimeandikwa pale, hazina haja ya kuzitaja taja. Wakusoma, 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 tafadhali tusichelewe.
Yeremia
Ya 16 inasema, nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakaifukizia uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao wenyewe.
Kazi za mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wameabudu kazi za mikono yao. Unatengeneza vitu, halafu hivyo vitu unataka kuvifanya ya kwamba hivyo vitu vina nguvu ya kiungu. Mungu anakasirika, hataki. Na mnapokuwa kwenye ibada zenu za kuvipa vitu nafasi ya Mungu, Mungu hayupo. Hata kama mtakusanyika, mtakuwa maelfu elfu ya watu, lakini mnavipa vitu heshima ya kwamba hivyo vitu vina nguvu ya kufanya. Mungu amewaacha na kundi lenu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma Yeremia 16:11.
16:11 inasema, ndipo utakapowaambia, ni kwa sababu baba zenu wameniacha mimi, asema Bwana, na kuwafuata miungu mingine na kuwatumikia na kuwaabudu, wakaniacha mimi, wasiishike torati yangu.
Wameniacha mimi wasiishike torati yangu. Wameabudu sanamu zao ambazo wamezitengeneza kwa mikono yao wenyewe. Tumepata idea, tusonge mbele. Ibada ya sanamu inafafanuliwa katika Biblia ya kwamba ni chochote, ni kitu chochote, ni kitu chochote kiwe na sura ya binadamu, kiwe na sura ya mti, liwe jiwe au aina yoyote ya kitu, hata kisichoonekana. Hata kisichoonekana, kuna vitu ambavyo havionekani. Kwa hiyo sanamu ni kitu chochote, kiwe na sura ya binadamu, kiwe na sura ya chochote kile, kiwe kimechongwa, kiwe kimefanywa nini, chochote kile, yeye ameshasema ya kwamba hiyo ni sanamu. Hiyo ni sanamu. Tunapata ufafanuzi mzuri katika Biblia, katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala duniani.
kilicho juu ya mbinguni wala duniani. Usivisujudie
Usivisujudie
wala kuvitumikia.
wala kuvitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usijifanyizie. Kwa hiyo watu wamejifanyizia vitu, halafu hivyo vitu wanadai ya kwamba ndani ya hivyo vitu upo uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadai ya kwamba ndani ya hivyo vitu kuna uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu ni uwezo unaojitegemea. Uwezo wa Mungu hauwezi kuwa ndani ya kitu. Uwezo wa Mungu uko ndani ya Mungu aliye hai yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulimaliza? Okay, tuendelee mbele. Kinachowasumbua Wakristo wa siku za sasa, kinachowasumbua Wakristo wa siku za sasa, hawataki maarifa, na maarifa yanapatikana katika neno la kweli la Mungu. Maarifa mazuri yanapatikana katika neno la kweli la Mungu. Lakini Wakristo wa sasa hawayahitaji hayo maarifa. Yaani kukaa na kujifunza na kufundishwa katika kweli watu hawataki. Wanataka wakifika wakafanyiwe uganga kama vile uganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mbona mnapunguza amina, mnaendaga? Bwana Yesu asifiwe. Neno la kweli ndilo linaloweza likamsaidia mtu. Maneno ya Biblia yako mengi. Kuna watu wengine wanayageuza yale maneno, halafu wanawadanganya watu kwa yale maneno. Kuna mtu mmoja alienda kuiba basikeli. Kuna mtu kaenda dukani, Kapaki basikeli yake, kaingia dukani ananunua bidhaa. Sasa mwizi akamwona yule ameconcentrate kule mbele na muuzaji. Akachukua ile basikeli katoka nayo hapo hapo akageuza. Kama anatengeneza. Kageuza matairi juu. Kama anatengeneza vile. Yule amefika pale kaanza kutafuta, ameangalia huku hamna. Anaangalia yule anatengeneza basikeli. Utatengeneza basikeli sio yako. Kwa hiyo akajua kwamba yule ni ya kwake, kaanza kukimbia huku, kakimbia huku. Jamani, hamjaona mtu huku? Hamjaona huku? Alipoona amekimbia kaenda mbali zaidi, kaigeuza kapanda huyo. Akaondoka. Kwa hiyo Wakristo wa sasa hivi wanageuziwa basikeli. Ni basikeli ile ile, lakini umegeuziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa pili, samahani sio 22, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15.
Tasoma. Inasema, jitahidini kujionyesha
Hebu soma vizuri, soma vizuri, soma vizuri.
kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Neno la kweli, neno hili linatakiwa kutumiwa kwa halali. Lakini watu wamebadilishiwa. Neno hili hili limekuwa udanganyifu mkubwa. Wanalitaja jina la Mungu, lakini jina hili linakuwa rubber stamp. Ni jina linalofanya wafaidike. Linawafaidisha, lakini kwa kuwadanganya watu. Na watu wanadanganywa kwa sababu ya uvivu wa kusoma neno la Mungu, kwa sababu ya uvivu wa kuyatafiti maneno ya Mungu, kwa sababu ya uvivu hata wa kujifunza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya uvivu. Na wameamua kuangamiza maelfu ya watu. Maelfu ya watu wanaangamia. Unajua anasema, Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa. Wengine wanasema wanaangamia, sio wanaangamia. Watu wangu wanaangamizwa. Ina maana kuna watu wanaowaangamiza watu. Bwana asifiwe sana. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na maarifa ya kweli mazuri yanapatikana kwenye neno la kweli la Mungu, sio maneno ya uongo. Bwana asifiwe sana. Eti mtu anajiita Mungu, halafu na watu wanamtetemekea. Neno la yule akijiita Mungu ni neno la kweli hilo? Hayupo mtu anayeweza kujiita Mungu. Eti mwanadamu anapewa heshima kama Mungu. Na ukianza kupewa heshima kama Mungu, kifo chako kiko karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anasema utukufu wake hashirikiani na mwanadamu. Hashirikiani na mwanadamu hata siku moja. Ukianza kutaka kupewa utukufu, hata kama umefanya kazi ya Mungu, umehubiri vizuri, umefundisha vizuri, umeimba vizuri, umefanya kazi ya Mungu vizuri, halafu watu wanakupa sifa na wewe zile sifa unazipokea, unatafuta kufa kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na maarifa, ndugu yangu, huwezi kuyapata barabarani, huwezi kuyapata kwenye daladala. Kwenye daladala kuna matusi. Iwe bahati siku hiyo kuwe na mtu anahubiri, lakini kwenye daladala kuna matusi, kuna kauli mbaya, kuna lugha chafu. Huwezi kupata neno la kweli, isipokuwa neno la kweli utalipata mahala palipo pa kweli na watu walioamua kusimama katika kweli na kuifundisha kweli.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo utakapopata neno la Mungu la kweli. Na wewe unatakiwa uwe mtu unayelisoma neno la Mungu na unaliangalia na kulichunguza. Je, ndivyo lilivyo? Bwana asifiwe sana. Hebu tusome Matendo ya Mitume 17, 11, 12.
Inasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike,
Watu wa Beroya. Wale wa Tesalonike walikuwa wanazoazoa kila kitu.
kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu
Walilipokea lile neno kwa uelekevu.
wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku.
Waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo.
Mstari wa 12. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache.
Lakini siku hizi wanaume wenye cheo na wanawake wenye cheo wote wanadanganywa. Yaani wanakimbilia udanganyifu. Nisikilize nikwambie, tunahubiri habari za neno la Mungu ambalo hatuhitaji kulichanganya. Hatuhitaji kulichanganya. Ndio maana anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga unaokata kuwili. Likikwambia una dhambi, kubali kwamba una dhambi na ukubali kubadilika. Na usishindane na neno la Mungu hata siku moja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamedanganyika. Biblia inasema kwamba wanawake wapumbavu, wanawake wajinga, si ndio? Anasema wanaozolewa ni wanawake wajinga na wanapelekwa mbio. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu aliwekewa kutambua kwamba kuna kitu kilicho na madaraka ya juu ambacho kinapaswa kupewa heshima na nafasi ya kuabudiwa. Yaani mwanadamu alipoumbwa tu akaanza kutafuta, hivi hakuna kitu ambacho kina madaraka ya juu zaidi. Kwa hiyo watu wakaanza kutafuta, wakaanza wanasaka, hivi ni kitu gani? Tukienda kwa Matendo ya Mitume, wakati ule kulikuwa na imani za namna tofauti kule kwa Wayunani. Kuna sehemu moja kulikuwa na ibada za mtu mmoja alikuwa anaitwa Afrodite. Afrodite alikuwa ni kahaba lililokuwa lina kanisa lake. Watu wa ajabu. Lilikuwa na kanisa lake linajaza lenyewe li Afrodite lina wanawake karibu 1000, linajaza humu. Kwa hiyo ibada inayofanyika mule ni ya ukahaba, ukahaba, ukahaba. Kwa hiyo kuna watu ambao walipotazama wakaona ya kwamba hii ibada sio sawa. Wakaenda wakaangalia, kuna sanamu ambazo watu walikuwa wanaabudu. Wakaziangalia sanamu wakasema hizi sio sawa. Ikabidi wafanye utafiti, waangalie. Walipoangalia na kufikiri katika akili zao, wakichunguza, wanaona haiwezekani kwa vyovyote vile, yuko Mungu, yuko mwenye madaraka ya juu kuliko vitu vingine vyote. Lakini huyu mwenye madaraka ya juu hatumuoni kwa macho. Kuna watu waliokwenda wakaanza kuabudisha sanamu, wanafanya ibada za ajabu ajabu, zote hizo wakazikataa, wakasema hizi ibada hatuzikubali. Bwana asifiwe sana. Wakaamua kujenga kanisa lao. Wakaamua kujenga kanisa lao. Wakaanza kuabudu. Wanasema tu, wewe mwenye nguvu, uliye na uwezo wa vitu vyote, ndiye tunayekuabudu. Halafu pale nje sisi tumeandika kambi ya Waebrania, wao wakaandika kwa Mungu asiyejulikana. Bwana asifiwe sana. Wakasema kwa Mungu asiyejulikana. Maana yake ni kwamba huyo asiyejulikana ndiye mwenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Hebu soma Matendo ya Mitume 17:23.
17:23 inasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Anasema nikaona madhabahu yenu na jengo lenu limeandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi hamwabudu bila kumjua.
Mnamwabudu bila kujua. Ninawaletea habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kujua. Lakini walikataa kudanganywa. Kuna watu humu wanachezewa karata na halafu hizo karata wamekubali kuchezewa. Lakini Waberoya hawa watu wakasemaje? Sisi hatuchezewi karata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitoa mwongozo Na kuwafundisha kwamba wanadamu wanapaswa kumwabudu yeye. Ndiyo maana ukisoma pale Mwanzo 3:8 ndipo pale ambapo hawa jamaa baadaye walianza kukimbia. Hebu soma Mwanzo 3:8. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8.
Tasoma. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Kwa nini walijificha? Walikosea kwa sababu walikuwa wamepewa mwongozo wa kumwabudu Mungu, kukutana na Mungu mwenyewe. Lakini walipokosea ule mwongozo, ilibidi wakimbie waondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi wajifiche, wamekosea. Wamekosea mwongozo. Mwongozo wetu unasema ya kwamba mtu asiabudu kitu kingine. Katika ile kitabu cha Mwanzo cha Kutoka tulichosoma, Mungu anakataa, anatoa mwongozo ya kwamba kisiabudiwe kitu cha namna yoyote, wala kisitengenezwe, kiwe na mfano wa malaika, kiwe na mfano wa vitu vya duniani, kiwe na mfano wa vitu vya chini ya maji au ndani ya maji. Anasema hivyo vitu visiabudiwe, visipewe nafasi. Bwana asifiwe sana. Visipewe nafasi. Unapovipa vitu nafasi, unamfungia Mungu nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamfungia Mungu nje. Ibada ya kweli ya kujiweka chini ya Yehova inayoleta ukombozi kwa mwanadamu ni tangazo la Mungu mwenyewe. Alitangaza tangazo duniani ya kwamba huyo ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye, abuduni kupitia yeye. Na ndio maana hata yeye akawa na nguvu na ujasiri, anasema ya kwamba mimi ndimi mlango wa kondoo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani alisema kwamba yeye ni mlango wa kondoo? Elia, Ibrahimu, Yakobo, wote wana matatizo. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye ambaye ana ujasiri anasema ya kwamba mimi ndimi mlango wa kondoo, ndiye tangazo la Mungu ambalo alilitoa kwa wanadamu. Acha kudanganywa na maarifa ya watu na dhana za watu. Yaani kuna watu wamekaa wakaanza kuzungumza vitu vyao na kuvipanga, halafu wewe unaambiwa ufuate. Acha, fuata neno la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mathayo 1:21.
Inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Huyo ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Huyo ndilo tangazo la Mungu la kweli. Wanadamu tunapaswa kulifuata tangazo la Mungu. Hatupaswi kufuata matangazo ya wanadamu au vitu ambavyo watu wamejitungia wao wenyewe. Bwana asifiwe sana. Luka 1:31.
Luka 1:31 inasema hivi: tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Ndio. Endelea.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Huyo huyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye tangazo la Mungu. Sehemu nyingine anasema ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hilo ndio tangazo la Mungu. Habari ya vitu vingine achana navyo, unamkosea Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa watu wa Mungu, ibada ya sanamu huwa inaanza wakati watu wanaona majibu yao yanakawia. Ndio ibada ya sanamu inapoanza. Ndio ibada ya sanamu inapoanza. Wanapoona majibu yao yanakawia, ndio ibada ya sanamu huwa inaanza. Hebu soma hiyo 32:1.
Inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mbingu,
Majibu yamekawia.
wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri Hatujui yaliyompata. Mstari wa pili. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Mstari wa tatu. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu.
Wakafanya hivyo, tuishie hapo, wakafanya hivyo. Lakini kilichofanya wanafanya hivyo ni kwa sababu Musa alikuwa amekawia. Kwa hiyo majibu yanapokawia ndiyo yanafanya watu wakajiingize kwenye ibada za sanamu, wakajiingize kwa waganga wa kienyeji, wakajiingize kutafuta msaada, wakajiingize wakidhania ya kwamba watapata msaada, kwa sababu majibu yamekawia. Lakini majibu yanayokawia huwa yanakuwa na nguvu. Majibu yanayokawia huwa yanakuwa na nguvu kubwa. Bwana asifiwe sana. Hata kama yanakawia hayo majibu, hata kama yanakawia, ni afadhali usubiri, kwa sababu hata ukifanya haraka kufa utakufa. Kwani yule aliyefufuliwa na Yesu alikuja kufa tena? Alikuja kufa. Ambaye hakufa tena ni Yesu tu peke yake. Alipofufuka mpaka leo yuko hai. Bwana asifiwe sana. Wagalatia 1:6-9.
Wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Wanataka wageuze injili ya Kristo hawa watu.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni.
Hata kama ni sisi hapa leo kambi ya Waebrania au malaika, tutaamua ya kwamba sasa tunaibadilisha injili ya Kristo. Mtabadilisha maandishi, lakini kusudi la Mungu halibadiliki. Bwana asifiwe sana. Kusudi la Mungu halibadiliki. Anasema kama mtu atakuja, awe nani awe nani, akija akiwahubiri injili nje ya injili tuliyowafundisha, anasema ya kwamba huyo mtu na alaniwe. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu na alaniwe, hafai katika dunia hii. Na watu wamegeukia injili ya namna nyingine kwa sababu ya majibu yao yaliyokawia. Paulo aliumwa. Paulo aliugua. Akaumwa, akaumwa Paulo akaenda mara ya kwanza, akasema sasa nafunga na kuomba. Sijui alifunga siku tatu, sijui saba. Kafunga. Akamsihi Mungu we. Akajua nikimaliza haya maombi, huu uchungu utakuwa umetoka. Kamaliza yale maombi, wapi anachechemea. Gonjwa liko pale pale. Akaamua tena mara ya pili, kachukua maombi, kafunga. Anatembea anaona, mbona bado naumwa? Sio lazima majibu ya Mungu yaje kama unavyotazamia wewe. Majibu ya Mungu yanakuja kama anavyotaka yeye. Bwana asifiwe sana. Mara ya tatu Paulo kafunga tena. Funga, kaomba, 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 kaomba. Sasa Mungu akamshukia yeye mwenyewe. Akamwambia, wewe Paulo, neema yangu inakutosha. Paulo akaona hapa tena bwana, nendage hivi hivi tu. Anaenda hivi. Wakimuuliza anasema neema ya Bwana inatosha. Bwana asifiwe sana. Neema ya Bwana inatosha. Kuna vitu vingine usilazimishe. Msubiri Mungu aliye hai, atakushukia, atakuja kwa wakati wake. Acha kwenda kuabudu sanamu. Bwana asifiwe sana. Acha kwenda kuabudu sanamu. Mtu hawezi kuabudu sanamu ghafla. Lazima kwanza aingiziwe elimu pole pole kwa ujanja. Anaingiziwa elimu pole pole kwa ujanja ujanja. Na kuna watu ambao wanaendaga huko. Kuna watu wanaoendaga huko. Ukiwauliza anasema kote si Mungu. Mungu hana kanuni hizo. Mungu hana kanuni ya kwamba wewe pita njia ile halafu nipite njia ile halafu tutakutana huko mbele. Nani kakwambia? Mungu ana kanuni moja ya kupita kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Waefeso 4:14.
Biblia inasema, ili tusiwe tena watoto wachanga Tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
Kwa ujanja tunafuata njia za udanganyifu. Shida yako ambayo umeona haitatuliwi kwa haraka, umeangukia mikononi mwa watu wenye elimu ya ujanja, na kwa ujanja unaanza kuzifuata. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza 14:20.
14:20 nasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga,
Msiwe watoto katika akili zenu,
bali katika akili zenu mkawe watu wazima.
Katika akili zenu muwe watu wazima wa kujua ya kwamba Mungu alishasema ya kwamba tusiabudu sanamu, tusitengeneze kitu chochote kinachofanana na vitu vilivyoko duniani, vilivyoko mbinguni na vilivyoko chini ya ardhi. Anasema tusivitengeneze, halafu tukaanza kuamini ya kwamba ndani ya hivyo vitu eti kuna uwezo wa Mungu. Nani kakwambia? Sasa wale ambao wakatengeneza lindama lile, eti wanajidanganya pale, haya ndio Mungu wenu aliyewatoa nchi ya Misri. Lindama lile lilikuwepo, lile sanamu lilikuwepo huko Mungu wakati anawatoa nchi ya Misri. Wanajidanganya yani nafsi zao. Ndio ile mtu unachukua kitu halafu eti unaanza kuamini ya kwamba eti hiki kitu kina nguvu ya Mungu ndani. Akwambia nani? Nguvu ya Yesu anayo yeye mwenyewe na anajitegemea. Nguvu ya Yesu haipatikani kwenye vitu. Kwenye vitu, kwenye ugali kuna protini ambazo unazipata ili uendelee kuishi, lakini ndani yake hakuna vitu vya kiroho ndani ya ugali. Bwana asifiwe sana. Ndani ya ugali hamna vitu vya kiroho, wala ndani ya kitu chochote hamna vitu vya kiroho. Vitu vya kiroho vinapatikana kwa mtu kusikia neno la Mungu na kuliamini. Baada ya kuliamini, mabadiliko yanatokea kwa njia ya muujiza ambao hauwezi ukapata ukaambatanishwa na kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na sitaajabu sana, tena nishangaa sana, mbona mnamwacha Bwana upesi hivi aliyewaita katika neema ya Kristo? Ndio maana Paulo akaambiwa neema yangu ya kutosha. Hata kama kuna vitu vinakawia kwako, neema ya Mungu inatosha. Bwana asifiwe sana. Wakolosai 2:8.
Biblia inasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
ya wanadamu, Sio kwa jinsi ya Kristo. Anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi tu ya mapokeo ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Hatuanzi ghafla. Hatuanzi ghafla. Tunaanza kuchukuliwa pole pole kwa elimu na ujanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanza kuabudu sanamu wakati wa uhitaji na wakati wa amri kali. Yaani watu wanaabudu sanamu wakati wa uhitaji mkubwa na wakati wa amri kali inayoleta hofu. Amri kali ambayo inaleta hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa uhitaji na wakati wa amri kali inayoleta hofu. Bwana asifiwe. Amri kali ambayo inaleta hofu. Wakati ule wale vijana walipokuwa katika nchi ya utumwa, ile ilikuwa ni amri kali inayoleta hofu. Wanaambiwa akionekana mtu asiyesujudia hii sanamu leo, huyo uhai wake uko mashakani. Watu waliabudu, lakini wale vijana wanne waligoma. Lakini kwa kugoma kwao, kumbe Mungu alikuwa anataka ajithibitishe ya kwamba kutoka Israeli ndiko kwenye Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo Utasoma mwenyewe nyumbani. Wana wa Israeli mpaka wanaanza kuabudu sanamu hawakuanza mara moja, lazima walianza kupewa matokeo mazuri kabla ya kuanza kuabudu sanamu. Yaani unaanza kusifiwa kile kitu, wanakwambia hiki kitu ni sawa sawa na mganga. Kwani utaenda kwa mganga bila kuambiwa? Utaambiwa bwana, nimeenda kwa mganga fulani, yule mganga kiboko. Nakwambia mimi nilivyokwenda, kesho yake mapanya yote ndani ya nyumba yamekufa. Nimekwenda siku hiyo usiku huo mapaka yote nimekuta yamekauka. Lazima kwanza unaanza kusifiwa matokeo. Unaanza kusifiwa matokeo, baadaye ndio unaanza kwenda kuabudu sanamu. Bwana asifiwe sana. Hebu twende mbele kidogo. Kama umechukua hizo, twende mbele kidogo. Twende mbele kidogo. Mungu wa kweli Yehova hana umbo la namna yoyote linaloweza kuchorwa kuwa na picha inayomwakilisha yeye hapa duniani. Hakuna. Hakuna picha inayoweza kuchorwa au sanamu linaloweza kutengenezwa kwa picha ya namna yoyote. Halafu akasema ya kwamba eti picha ya Mungu iko kama hii tuiabudu. Amekataa. Yeye mwenyewe katika Biblia amegoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome hayo maandiko. Isaya 40:18.
18 inasema, basi mtamlinganisha Mungu na nani?
Na nani?
Au mtamfananisha na mfano wa namna gani?
Wa namna ipi? Mtamlinganisha Mungu na nini? Mungu anaweza akalingana na hiki hapa. Hiki. Mungu anaweza akalingana na hiki. Eti ndani ya kitu kama hiki ndani yake kuna uwezo wa Mungu? Msimlinganishe Mungu na vitu vinavyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Na wala msiamini ya kwamba ndani ya vitu vinavyotengenezwa na mikono ya wanadamu ya kwamba ndani yake kuna uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu unapokelewa kwa imani. Bwana asifiwe sana. Kwa imani uwezo wa Mungu unapokelewa. Mtu anapokea kwa imani, wala hapokei kwa kuona. Bwana asifiwe. Zaburi 40 mstari wa 5.
Inasema, Ee Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu. Hakuna awezaye kufananishwa nawe.
Kabisa.
Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema ana miujiza yake aliyoifanya, na nani atakayefananishwa na yeye? Hayupo. Msilete kutengeneza vitu vyenu mlivyotengeneza halafu mkasema hivyo vitu vina nguvu. Hakuna nguvu iko kwa Mungu isipokuwa hiyo ni ibada ya sanamu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Watu wanaabudu vitu, wameacha kumwabudu Mungu ni kwa sababu ya uvivu wao wa kujisomea maneno ya Mungu, ni kwa sababu ya uvivu wa kuenda kusikiliza mafundisho ya kweli. Nafikiri Mungu anajali wingi wa watu. Neno lake limesimama wima hivi. Bwana asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati 4.
15 inasema, jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto.
Ndio.
Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanadamu au mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi. 19 Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambao Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivyo ya kwamba jihadhari nafsi yako, jihadhari, kwa sababu siku ile Mungu aliposema na Musa kwenye moto halikutokea umbo lolote. Aliposema na watu na Musa pale mlimani, ngurumo na nini, hakukuwa na sura ya namna yoyote. Kwa hiyo msitengeneze kitu chochote mkadhania ya kwamba mtasema ya kwamba hiki kitu ni sura ya Mungu. Mungu amekataa. Bwana asifiwe sana. Mungu amekataa. Watu wamedanganywa, Wamechukuliwa na akili zao, wasomi, watu wana degree zao, kwa sababu ya uvivu wa kusoma Biblia, kwa sababu ya uvivu wa kukaa na kujifunza maneno ya Mungu, wameshindwa. Ndio hao ambao wametekwa, wanauziwa vitu vichafu, wanauziwa vitu ambavyo havina bei kwa bei kubwa. Bwana asifiwe sana. Wanauziwa vitu ambavyo hata bei havina, lakini wanauziwa kwa bei kubwa. Aibu. Bwana asifiwe. Aibu kubwa. Nashukuru maana nimepata kitambaa. Nilikuwa naangalia mfukoni kumbe sina.
Amen.
Na mama hayupo. Ni afadhali nimepata maono haya. Maana angekuwepo angeshanipa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema hamkuona umbo la namna yoyote. Leo mnatengeneza vitu, halafu hivyo vitu mnasema ndani yake kuna upako. Kuna upako wa Mungu. Mungu anakaa kwenye chupa. Mungu gani anakaa kwenye chupa? Ndani ya chupa kuna maji, haupo upako. Upako uko kwa Mungu. Na yule ambaye ameamua kumwamini Mungu kwa akili zake, kwa nguvu zake, kwa uwezo wake, Bwana atamfanyia. Bwana asifiwe sana. Ha? We vipi? Watu wakubwa na akili zenu mna nani? Ibada ya sanamu ni kuimarisha ufalme wa shetani. Ibada ya sanamu ni kuimarisha ufalme wa Ibilisi. Tunasema hapa matengano pia yalitengeneza ibada ya sanamu. Sikiza nikwambie. Katika picha hiyo Wayahudi walikuwa na sheria, acha zile amri 10, lakini walikuwa na sheria 600 karibu 13. Walikuwa na sheria 613. Wakaona hizi zote kuishika moja moja itakuwa ngumu. Wakaamua kuziandika kwenye karatasi au sijui kwenye ngozi, sijui kwenye nini, wakaifinya finya hivi, wakawa wanavaa hapa usoni. Wanavaa hapa usoni. Ili kwamba na zingine walikuwa wanavaa mkononi.
Kama ilivyo.
Ni hilizi, yani hilizi ilitokea hapa. Bwana asifiwe sana. Hilizi ilitokea hapa. Kwa hiyo wakawa anatembea, anagusa. Mwisho anakunywa pombe, alafu akigusa na dhambi. Anafanya akishagusa mkononi, kumbe. Mwisho wakazoea, ikawa hilizi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pia neno la Mungu ukilichukua vibaya linakuwa ibada ya sanamu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ukilichukua vibaya linakuwa ibada ya sanamu. Sasa ngoja twende. Ibada ya sanamu huwa haianzi mara moja. Inaanzaga, tumesema kule, inaanzaga kidogo kidogo, inatia mizizi. Huyu mfalme Suleiman alioa wanawake wengi. Kaoa wanawake wengi, na kila mwanamke aliyemuoa wa kutoka kwenye ufalme mwingine alikuja na Mungu. Kaja na Mungu wake. Mwisho wakaanza kumbembeleza. Yaani anayempenda sana kale kamke kake kadogo kale anakapenda. Jamani, sasa Suleiman, leo nisindikize kwenye ibada yangu kule. Mimi sisi huko hatuabudu sisi. Siku nyingine kampeleka na gari mpaka pale. Siku nyingine, njoo basi tuabudu kidogo. Selemani akaanza kuabudu sanamu. Ndio Biblia inasema kwamba Selemani aligeuzwa moyo na wanawake. Bwana asifiwe sana. Wanawake walimgeuza moyo, akaanza kuabudu sanamu. Rafiki yako mnayependana sana ndiye atakaye kualika mwende kwenye ibada ya sanamu.
Ndio.
Yule rafiki yako kabisa, tena anakubembeleza kweli. Atwende tu. Mbona Mungu ni mmoja? Aliyekwambia Mungu ni mmoja nani? Miungu wako wengi wewe. Aliyekwambia ni Biblia gani inasema kwamba Mungu yuko mmoja? Miungu wako wengi. Anayekwambia ya kwamba twende Mungu ni mmoja anakudanganya. Miungu iko mingi, kwa hiyo anataka akakushirikishe na yeye na Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Ukisoma pale sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 9, sijui kama tunaweza kuwahi.
Hebu nisoma halafu utakapofikia nitakukatiza.
Inasema Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na wa Waamoni na wa Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana alivyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu wakifuata miungu yao.
Na mtoto wa Farao.
Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700, binti za kifalme na masuria 300, na wakeze wakageuza moyo.
Wakamgeuza moyo.
Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakageuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana.
Anasema wake zake wakamgeuza moyo.
Haukuwa mkamilifu kwa Bwana.
Kwa hiyo anayeweza kukugeuza wewe moyo ni rafiki yako mnayependana kabisa. Ndiye atakwambia twende huku, twende huku, twende huku. Na siku hizi viini macho vingi. Viini macho vile bakule bakule vya shuleni kule. Alikuwa anakuja mchawi mmoja, anasema bakule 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 ngongo. Siku moja akatengeneza mayai. Akatengeneza mayai akasema chemsheni. Hela za gazeti. Siku nyingine akatengeneza hiki. Alafu kuna siku akasema sasa nataka nimchinje mtu afu nimrudishe. Nani yuko tayari? Kuna mtu alienda? Anasema nikichinjwa nisirudi. Bwana asifiwe sana. Akinichinja nisirudi. Sasa hivi vilivyojaa ni viini macho kabisa. Viini macho ndivyo vilivyojaa, na watu wanajipatia pesa. Mchungaji, acha kabisa. Watu wanajipatia pesa. Yupo kijana mmoja yupo anakusanya watu wengi hapa Tanzania, anakusanya maelfu elfu ya watu, halafu mke kafukuza. Kuna usalama hapo? Mke kafukuza. Anachagua kila siku, kesho yule, kesho kutwa yule. Ibada ya sanamu, watu hutumia vitu mbalimbali huku wanalitaja jina la Yesu. Wanatumia vitu mbalimbali lakini huku wanalitaja jina la Yesu. Lakini wana malengo yao yaliyojificha nyuma. Yaani wanafanya ibada, wanatumia vitu mbalimbali ikiwemo maji. Wanatumia vitu mbalimbali ikiwemo maji, yakiwemo mafuta, ikiwemo keki. Keki si ugali ule? Yaani ukiwemo ugali, ikiwemo chumvi, vitu mbalimbali, lakini wana malengo yao yaliyojificha nyuma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ambacho Mungu atakiridhia ya kwamba tuseme ya kwamba hiki kina uwezo wa kuponya na Mungu akakiridhia, kwa sababu alikataa, alisema utukufu wake hawezi kumpa mwanadamu. Je, kama hawezi kumpa mwanadamu, anaweza akakipa kitu? Bwana asifiwe sana. Anaweza kukipa kitu? Hawezi kukipa kitu. 19:35 Matendo.
Nasema, na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi aliye mkuu na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni?
Anasema wanatunza. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Dimitrio. Dimitrio alikuwa anatengeneza vihekalu, yani vihekalu vidogo vidogo, halafu ndani anaweka kisanamu cha Artemi. Kulikuwa na mungu mmoja mwanamke kule Efeso alikuwa anaitwa Artemi. Sasa Artemi walikuwa wanatengeneza kisanamu cha kijumba, halafu ndani yake wanakiweka kile kisanamu cha Artemi.
Kama vile vya Wahindi.
Kama vya Wahindi. Wanaweka kisanamu cha Artemi, halafu anakwenda kukiweka kwenye kona pale, anaenda anafanya ibada. Anaenda kwenye kona, anafanya ibada. Sasa huyu mtu akavumbua siri, akasema hivi, mnafikiri katika vile vihekalu vya Artemi vinavyotengenezwa, ndani yake, nyuma yake kuna kitu kilichoanguka kutoka mbinguni. Kilichoanguka kutoka mbinguni ni kitu gani? Si shetani.
Bwana asifiwe sana. Anasema nalimuona shetani anaanguka kama umeme. Kwa hiyo ile sio kwamba kilikuwa kihekalu, isipokuwa kulikuwa na shetani ndani yake. Kwa hiyo hata hivi vitu vinatumiwa, yako makusudi ndani yake. Bwana asifiwe sana. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Chukua maarifa haya ili uwe tayari. Bwana asifiwe sana. Yachukue maarifa haya ili uwe tayari kwenda kupingana na uovu. Usikubali kuuziwa vitu ambavyo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu, halafu anasema kwamba ndani yake kuna upako. Haupo. Hakuna upako. Watu wanapata pesa eti bwana. Kuna mtu mmoja alitoka Kenya huko kwenu, akaenda akaweka kambi yake Dodoma, akasitawi. Alisitawi yule bwana, akaanza kutengeneza vitu kama hivi vimaji, alafu ndani yake hapa akaweka picha yake. Watu wanagombania kwa bei kubwa, kwa bei kubwa, watu wakagombania Dodoma pale, nakwambia ikawa mbinde. Baadaye anajua alichokifanya pale, kaanza kuwachanganya binti na dada yake na mama mdogo na mama, changanya changanya, watu wakaja juu, kimbia. Yuko Dar es Salaam sasa hivi. Ukitaka jina nitakwambia baadaye. Bwana asifiwe sana. Yuko kakimbilia hapo. Lakini alipata pesa. Pesa ndizo zikamfanya aanze kuwadanganya watu. Na udanganyifu una faida. Kidunia udanganyifu una faida. Kwani hawa matapeli hawapati faida? Wanapata faida. Udanganyifu una faida. Kwa hiyo mtu anaona nitapataje pesa? Ngoja niwadanganye wasio na akili. Na wewe unaendaga huko huna akili. Wajinga ndio wanaoliwa. Sisi tukihubiri habari njema, tukawafundisha mafundisho ya kweli, tukawaambia tumfuate Yesu, halafu mtoe sadaka zenu kama mlizotoa leo. Mbona ni kidogo, lakini mnaenda kule mnadanganywa, mnauza na viwanja mpaka na nyumba. Watu hawana huruma. Akuhurumie wewe ndugu yake. Anakuingizia tu saikolojia fulani, wewe mwenyewe unaanza kutetemeka, unarudi kichwa kama hakina akili, unalenga kiwanja. Jamani, kiwanja hiki mimi nataka nimtolee Bwana, sijui mpaka na nyumba mtu anauza nyumba hii nimtolee Bwana, halafu unauza nyumba ukakae wapi? Hawana huruma, wanachotaka pesa, na wamefanikiwa. Bwana asifiwe sana. Na wamefanikiwa kuzipata, wanazo. Bwana asifiwe. Unajua, hebu fungua Waebrania 5:11. Waebrania 5:11. Soma.
5:11 inasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu
Wa kusikia. Yaani tumekuwa wavivu wa kusikia. Tuna juhudi ya kuambia, lakini mmekuwa wavivu wa kusikia. Mnayakosa maarifa. Bwana asifiwe sana. Mnayakosa maarifa. Lazima wataziamini kazi zilizotengenezwa kwa mikono ya wanadamu na vitu vya asili. Lazima wataviamini kwa sababu wamekosa maarifa, kwa sababu kufundishwa hawataki, kwa sababu kujifunza hawataki. Kwa hiyo lazima utaliwa tu. Watakula, yaani watakulia tu pesa yako. Yule mama alikuwa analalamika kwenye mitandao. Oh, mimi akaniambia nitoe 600,000, halafu zitajaa, zitaongezeka. Nimekwenda ananiambia ondoka, nabii bado ana kazi, sijui nini. Washachukua 600,000. Wale wanachotaka ni hela. I told you that. Kuna watu huwa wanakuja hapa, wengine wakiona watu wengi wanasema, kwa nini una gari moja? Kwa nini una gari moja? Watu wote hao hafu na gari moja. Siwaangalieni ninyi kama pesa, na waangalia ninyi kama watu wa Mungu wanaopaswa kwenda mbinguni. Siwaangalii ninyi kama faida, na waangalia ninyi kama watu wanaopaswa kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini wenzetu wanachoangalia pesa. Habari yako wewe nenda zako. Na hata watu wanapiga kelele. Si afadhali hata sisi tuna ushuhuda. Watoto wa mzee Salehe, mama yuko hapa, walikuwa na kichaa Nao hapa. Kwani sio wazima mpaka leo? Ushuhuda tunao. Na wameolewa na kuolewa. Bwana asifiwe sana. Ushuhuda tunao. Lakini watu wamedanganywa, wamedanganywa. Unaambiwa sijui yule msukule. Bwana asifiwe sana. Hivi wewe kuna mtu ambaye hataki ndugu yake afufuke? Mimi nikipewa uwezo huo mimi naenda mochwari. Nakwambia Bwana ametoa kipawa hicho. Naenda mochwari, fungueni makabati yote. Haya, nyanyukeni. Kama watu wana uwezo huo. Hiyo huwa inatokea kwa nadra. Kwa sababu kufa Mungu ameweka. Sasa unaanza kufufua watu, unapingana na Mungu. Si ameweka Mungu? Kama Mungu ndiye amefika kwamba huyu ndio mwisho wake, wewe unaanza kupambana na Mungu. Oh, afufuke, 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 anaoza. Kila siku anaoza. Usidanganye watu. Msidanganye watu. Nasema hivi, enyi mataifa, msidanganye watu. Na ninyi mnaotazama, mnayoona, jiangalieni, mtaliwa hela zenu halafu hakuna kitu mtakachokipata. Bwana asifiwe sana. Mtaliwa pesa zenu halafu hakuna cha kupata. Yeremia 5:21.
Inasema, sikilizeni neno hili, enyi watu wajinga msio na ufahamu.
Sasa
mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii.
Wajinga mnauziwa vitu kama hivi. Eti mnasema, mnaambiwa vina upako. Wajinga nyie, Biblia inasema wajinga msio na akili. Mlio na macho lakini mna masikio lakini kama hivi ninavyosema wewe husikii inavyoonekana. Na hapa utaenda tuition jioni. Watu yaani akili za watu zimezoeshwa uchawi uchawi tu. Tumeacha uchawi. Tumemfuata Yesu aliye hai. Hatuhitaji kuwauzia watu maji. Tunawaombea watu bure.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunawaombea watu bure bila pesa. Na nataka niungurume na hili somo mpaka liishe. Sio leo. Mpaka Jumapili ijayo tutaunguruma na hili somo mpaka liishe. Kuna mambo humo ndani. Bwana asifiwe. Mataifa wajue kama kudanganywa, wadanganywe wao wenyewe. Waamue kwenda kutoa pesa zao kununua vitu visivyo na faida. Bwana asifiwe. Sisi tuna Yesu. Yesu aliye hai. Yesu tuliyeahidiwa na Mungu. Akasema mtoto, tumepewa mtoto kwa ajili yetu, amezaliwa mtoto. Mtoto mwanaume, uweza wa kifalme uko mabegani mwake, na maongeo na kazi zake, yeye yuko mbele daima. Ndiye anayeweza kuponya, ndiye anayeweza kusaidia watu. Acha kudanganywa na maji, acha kudanganywa na mafuta, acha kudanganywa na ugali, acha kudanganywa na unga wa ngano. Danganywa na unga wa ngano. Bwana asifiwe. Unadanganywa na unga wa ngano, keki ya harusi. Hivi mbona mnakuwa wajinga? Ndio maana Paulo akasema, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga? Watu wamerogwa. Hey. Bwana asifiwe. Hey. Kakaeni juani, lakini sisi tuna Yesu aliye hai. Huyo nitamng'ang'ania vazi lake huyo. Hey. Lazima tuambizane ukweli ili watu wapone. Ili watu wapone lazima tuambizane ukweli. Hata kama unajua ukishafundisha kama hivi watu wanaanza maswali sijui namna gani. Wewe sikiliza upone. Sikiliza upone. Huyo ndiye Yesu. Ndiye ambaye tunamhubiri kwako na kukufundisha ya kwamba yeye ndiye tunapaswa kumwabudu. Hatupaswi kuabudu sanamu. Kwa sababu hii ni sanamu mojawapo. Hii ni sanamu. Ni moja ya sanamu zilizotengenezwa kwa vidole vya wanadamu. Hii ni sanamu. Watu wameabudu. Watu wameona siwezi kulala nyumbani bila maji kama haya. Sisi wanaita maji ya upako. Siwezi kulala nyumbani bila kuwa na maji. Unakimbia kwenda kununua maji. Eti maji ya Na upako. Afadhali ya wewe ambaye unahukimbii, isipokuwa unapolala unalala na Yesu. Bwana asifiwe. Ukilala uko na Yesu. Nikitembea niko na Yesu. Nikipanda ndege niko na Yesu. Nikienda wapi niko na Yesu. Ninavuka bahari niko na Yesu. Sivuki bahari nikiwa na uchawi. Maana huu ni uchawi. Ni sawasawa na uchawi. Ni sawasawa na uchawi. Watu akili zao zimeelekezewa kwenye uchawi. Unajua watu wanakoelekezwa, mchungaji? Watu wanaelekezwa kurudia uganga wa kienyeji kabisa. Kwa sababu uganga wa kienyeji hawezi kuambia nenda tu hivi hivi. Lazima atatengeneza tengeneza vitu, nenda na hiki. Kwa hiyo watu wanakoelekea ni kwenda kwenye uganga wa kienyeji. Huu ni uganga wa kienyeji, lakini unaonekana kama wa kistaarabu. Lakini uganga wa kienyeji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama unataka kumalizia somo hili, tuwepo wote Jumapili. Nitakwambia. Na wale ambao mtataka kusikiliza tena, mtapewa linki na mafundi hapa ili mpate kusikiliza mara ya pili tena, muangalie. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunatembea kifua mbele, tuna Yesu aliye hai. Mheshimiwa ambaye amefariki, rais wetu, watu walikuwa wengine walikuwa kama hawamtaki, lakini alikuwa anatembea kifua mbele, maana ulinzi anao, mpaka Mungu alipoamua kumchukua yeye mwenyewe. Na wewe kama una Yesu tembea kifua mbele. Oh jamani, unasema unakwenda jamani, maji ya upako yako hapo. Tena uanze kurudi. Jamani, nimedondosha. Yesu wa kwetu adondoshwi. Bwana asifiwe. Yesu hadondoshwi. Yeye ukimpata ndani ya moyo wako, anasema kaeni ndani yangu nami. Kwa hiyo ukimwamini Yesu yumo ndani yako na yeye yuko ndani yako. Kwa hiyo unapotembea, unatembea na Yesu, unatembea na muujiza, unatembea na mwenye nguvu, unatembea na majibu yote, unatembea na kila kitu, unatembea na Mungu, unatembea na mbingu, unatembea na uwezo wa Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana asifiwe. Unaijulikane kama upo Mungu wa Eliya, naijulikane kama upo Mungu wa Eliya Baba,
Na ijulikane kama upo.
Ye Mungu wa Eliya, naijulikane kama upo Mungu,
Wa Eliya.
naijulikane kama upo Mungu wa Eliya, naijulikane kama upo Mungu wa Eliya Baba,
Na ijulikane kama
kama upo.
Mungu wa Eliya.
Sio juu, mbele kwanza. Nyosha mikono yako miwili mbele, halafu ikunje hivi, kunja hivi, ikunje hivi, ikunje hivi, ikutanishe, lakini uiweke mbali kidogo. Ehe, kutanisha hiyo mikono yako. Sema hivi, sema Bwana Yesu, umesema ya kwamba nikae ndani yako na wewe ukae ndani yangu. Hivyo Yesu, ninakukumbatia ukae ndani yangu. Hebu mshikilie sasa, mwambie Yesu usitoke kwangu. Mwambie Yesu usitoke kwangu. Mwambie nimekufanya kuwa rafiki. Mwambie nimekufanya kuwa rafiki. Nimekufanya kuwa ngao yangu. Nimekufanya kuwa chombo chenye nguvu. Nimekufanya kuwa ngao yangu Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, Yesu, kaa kwangu, kaa kwangu, kaa kwangu. Rudisha mikono kifuani. Rudisha mikono yako kifuani. Mwambie Yesu kaa kwangu. Mwambie Yesu kaa kwangu. Mwambie Yesu kaa kwangu, kaa kwangu. Mwambie Yesu, sitaki kitu kingine. Sitaki kukumbatia maji. Sitaki kukumbatia mavitu yaliyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Sitaki kukumbatia na kukumbatia wewe Yesu. Na kukumbatia wewe Yesu. Na ninaamini ya kwamba Yesu unaweza. Yesu una nguvu. Yesu unaweza. Yesu una nguvu. Yesu unaweza. Yesu una nguvu. Na kwa jina lako, na kwa jina lako tunapona. Kwa jina lako tunapona. Kwa jina la Yesu. Shetani, toka, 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 toka. Adui shetani, umeshindwa, umeshindwa. Hatukutaki adui. Tunamtaka Yesu aliye hai. Tunamtaka Yesu aliye hai. Tunamtaka Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu lenye nguvu. Kwa jina la Yesu lenye nguvu. Tunakuamini wewe ya kwamba unatenda, ya kwamba unafanya, ya kwamba unaponya, ya kwamba unaweza, ya kwamba unaweza. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa uweza wa Yesu, kwako Yesu, tunakuamini ya kwamba unaweza. Hatuamini maji, hatuamini kitu, tunaamini wewe, tunakuamini wewe uliye hai, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu. Neema yako yatosha, neema yako ni kubwa, neema yako ni kubwa. Yesu mwana wa Mungu, neema yako ni kubwa, neema yako yatosha, neema yako ni kubwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu. Yupo Yesu ndiye tunayemwita na tunaona hapa mara nyingi anafanya miujiza. Mara nyingi tunakesha na wagonjwa, mara nyingi tunakesha na watu na wanafunguliwa, wanakuwa salama. Hatupendi kuona watu wanavurugwa na mapepo. Tunataka kuona watu wamefunguliwa. Tunataka kuona watu, kila mmoja anafurahia ibada, kila mmoja anafurahia ibada. Hebu sema maneno haya ukinyosha mikono juu. Sema, Bwana Yesu, wewe ndiye Mungu wa pekee, unaweza.
Ajili ya ibada hii.
Tumwombe Mungu. Mfalme mwema, asante kwa kuwa hakika daima hata leo bado umeongea na sisi kwa upendo mwingi kwa namna hii. Asante Mfalme kwa kuwa vile umetukusanya sisi kama wanao na ndivyo tulivyo, umetukusanya kama familia moja na ndivyo tulivyo familia moja ya Kristo Yesu. Asante, ushukuriwe sana Mungu kwa kuwa daima neno lako li hai na litaendelea kufufua, kuhuisha mifupa yetu, nafsi zetu na roho zetu. Bwana, tutaendelea kuunganishwa na wewe. Umetuonyesha ni namna gani ulivyo kinyume na ibada za sanamu. Mfalme mwema, umetuonyesha kwamba hatupaswi kwa namna yoyote kuabudu kitu kinachoonekana au kisichoonekana, kwa mfano wa kitu kilichoko mbinguni, duniani, hata chini ya maji. Bwana mwema, tusaidie kulitii neno lako na kulifuata sawa sawa na mapenzi yako Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana ametumika kama chombo, na zaidi ya yote hakuzuilia neno lolote ila Bwana lile ulilomtuma. Baba, neno hili likazidi kufanyika faida kwetu, maana umesema kwamba hutufundisha ili tupate faida. Wabarikiwe wanaume hawa, wanawake hawa, vijana hawa wa kike na wa kiume, na Bwana madhabahu hii ikazidi kuongezeka upako siku baada ya nyingine, ili tuzidi kufaidi kwa utukufu wa jina lako Baba, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen.
Thank you, Jesus.